Mungu atatenda jambo jipya. Siku ya leo ni siku maalum, ni siku muhimu ya kumwomba sana Mungu afanye mabadiliko, atende mambo mapya katika maisha yetu.
Amen.
Pale tunapoelekea mwezi wa 10, kila mmoja awe amefanyiwa mambo mapya katika maisha yake.
Amen.
Au katika uchumi, ama katika ndoa, ama katika afya. Kila mtu anatamani na ana shauku ya kuona mabadiliko kwenye maisha yake.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema ameni mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Isaya nabii anasema Mungu alimtokea, akasema naye, akamwambia, tazama nitatenda jambo jipya, nalo litachipuka sasa.
Amen. Amen. Amen.
Manake Mungu ana uwezo wa kumbadilisha maskini kuwa tajiri.
Amen. Amina.
Mungu ana uwezo wa kukutoa kwenye hayo mateso akakuweka katika furaha.
Amen. Amina.
Mungu anao uwezo wa kukusahaulisha yote uliyoyapitia, mapito magumu, na kuleta mambo mapya katika maisha yako.
Amen. Amen.
Na siku ya kutenda mambo mapya ni siku ya leo.
Amina. Amen. Leo.
Anasema nitafanya mito jangwani.
Amen.
Manake mito iliyokauka ana uwezo wa kuisababisha ikaleta maji.
Amen. Amina.
Inawezekana ndani yako umekaukiwa vitu mbalimbali Mimi sijui ni nini kilichokauka kwako.
Ndio. Kabisa. Amen.
Lakini maandiko yanatuambia nitafanya mito jangwani.
Amen. Amina.
Wewe ni jangwa la nini? Ni jangwa la uchumi.
Amen.
Ni jangwa la mafanikio.
Amina.
Ni jangwa la mambo mazuri yote.
Amina.
Kila wakati kwako ni mambo mabaya.
Amen.
Leo Yesu anasema atafanya mto ndani ya hilo jangwa.
Amen. Amen.
Sema amina mpaka wachawi wako wapigwe.
Amina.
Sema amina mpaka adui zako wapigwe.
Amina.
Kama ulikuwa kwenye jangwa la magonjwa, leo Yesu atafanya mto, na ule mto utasukuma magonjwa yote yatakaa mbali na wewe.
Amen. Amina.
Kama ulikuwa ni jangwa la mateso, matatizo hayapungui kwako.
Amen. Ndio.
Leo kila wakati Mungu ataachilia mto, yale matatizo yote yataondoka.
Amina. Amina.
Utaingia kwenye raha.
Amina.
Sema amina yenye nguvu popote ulipo.
Amen.
Endelea msomaji.
Kwa nini tumwombe Mungu afanye jambo jipya? Ni kwa sababu hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wake wa 37.
Luka mlango wa kwanza mstari wa 37 inasema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Amen.
Hata kama ni mazito kiasi gani au magumu kupindukia, kwake yanawezekana.
Tuendelee.
Kitabu cha Yeremia sura ya 32 mstari wake wa 27.
Yeremia 32 mstari wa 27 inasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza?
Kwa maombi ya imani na utakatifu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareth, atatenda jambo jipya ambalo kwa akili zetu tulidhani haliwezekani. Kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wake wa 25.
Nami nitasoma katika jina la Yesu. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Amen.
Kama aliponya magonjwa, kwa nini siku hii ya leo asitende jambo jipya la uponyaji katika maisha ya kila mtu mahali hapa, ili utukufu upate kurudi kwake kupitia muujiza wa kila mtu mahali hapa leo hii? Kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wake wa 35.
Tuendelee.
Biblia inasema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Tuendelee.
Amen.
Kumbuka, sio kwamba Yesu aliponya aina fulani au shida ya namna fulani tu. Hapana, bali aliponya na kutatua shida pamoja na matatizo yote yaliyowakabili watu. Kitabu cha Habakuki sura ya 3 mstari wake wa 2.
Nami nitasoma katika jina la Yesu. E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake. Katika ghadhabu kumbuka rehema.
Tuendelee.
Amen.
Nabii Habakuki baada ya kuona taifa la Israeli limeangamia na kuona jinsi ambavyo watu walivyo katika dhiki, alimlilia Mungu na kusema, "E Bwana, fufua kazi yako ndani yangu."
Na wewe siku hii ya leo kuelekea mwezi Oktoba, Mungu anaenda kufufua upya kazi yake iliyomo ndani yako. Usione kwamba umechelewa. Leo Mungu atatenda jambo jipya katika huduma yako na utaimarika katika kazi zako za mikono na kukuponya ugonjwa uliokutesa kwa muda.